So una plan kutumia nini gani? Contraceptive method gani?
Right now manze ni kutulia tu manze, kutafuta do. Sahii ni kutafuta do na kunyonga, kutafuta do na kunyonga.
Yeah.
Manze.
Oh, lakini ukinyonga sivyo mtu uodho tu. Kunyonga ni inafaa kukufundisha kuuodho.
Unanyonga tu bro, acha nikwambie. Anytime you feel like you want a woman, nyonga kwanza ndo ujue ka bado unamdai. After kunyonga ka bado unamdai bro, wenyewe enda umtafute.
Yeah.
Yeah.
Na sasa vile kumeja raia kwa internet ziliandikaga the side effects of masturbation, you start to lose your mind, you hear voices.
Mm.
Haujaonaga hizo msa ametengeza thread uko like bullshit, bullshit,
Blood vision.
No, ina depend unanyonga ukifikiria nini.
bullshit, bullshit. Yeah.
Mm.
Unajua kuna vile unanyonga ukifikiria unadishi Rihanna.
Mm.
Rihanna leo nakumaliza.
Mm.
So ina depend pia unafikiria nini. Kuna ile tu unanyonga tu cause ume feel like you don't want to sleep with anybody.
Yeah.
So unatoa ka stuff tu. Kisha si unajua aka feeling unabaki mind inabaki ikiwa fresh.
Yeah.
Umeformat mind yako from
Yeah.
hiyo gender.
Yeah. Kuna kuwaga na hiyo design yati ni post nut clarity. Yeah. Sinajuaga hiyo, like unza kuwa hapo tu your mind is cloudy, unakachapa kamoja hivi jo
Manze,
Chaka.
Inakuja sawa.
uko saa.
Then pia unajua sometimes pia ukikaga na nini hizo like sperms ukikaa nazo sana manze tena zinaanza kuexpire kwa mwili yako, so
Eh. Mm.
Yeah.
lazima uzitoe.
Mm. Mm.
Nasema maybe huko kwa mahusiano wote you don't want to, hutaki kusumbua mtoto wa wenyewe pia.
Mm. Mm.
Unajiita tu mkutano, unajipenda mwenyewe.
Mm.
Mkutano.
Self love. Eh.
Au chapa na right?
Yeah, muchapa tuna right jo.
Left ndo inaweza bro.
Yeah.
Nasikiaga left.
Yeah.
Nasikiaga left unafeel kama ati a different person.
A different person. Yeah. So yeah.
Left hivi, hivi, si hivi.
Eh, eh.
Yeah.
Hivi utachoka haraka hivi.
Yeah. Oh, so kichapa left right hiyo ni kama Pamela na
Oh, cheating. Ni threesome hiyo.
yeah.
Eh.
Unacheza threesome.
Oh, alafu uoga mtu wa kunyonga na nini? Unanyongaga na kitu ama ni kavukavu?
Kuna sometimes dry, kuna sometimes unaipiga tu maji kidogo.
Yeah.
Mm,
Kuzima ufind ikiwa musema that's too much commitment.
mm,
Yeah, kuzima mtu wa kunyonga like chap chap tu ile like mkono dry dry na
mm, mm,
Dry unaweza baki na blisters.
inyonga. Yeah? See, mi hakuna blisters jo na nini.
Unaweza baki na blisters.
I think maybe ni vile sikuwa mtu wa puodho.
mm,
So mkono iko tu sawa yani.
Ama hata hiyo stuff inaweza shanga kwani udemu wa leo ako dry aje?
mm.
Hujacheza foreplay.
Hiyo saa ni kitu funny like
Lazima nimekwambia ndu.
hiyo saa unacheki like mi mkono yangu ikiwa dry sawa, dem akiwa dry hawaga inani unajua.
Eh, mm, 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 mm.
Yeah, like see.
Ah, maybe mikono yako si hard.
Yeah, mkono yangu iko hard. Mi sikuwa mse wa b-ball, sikuwa mse wa kuosha nini, so mkono iko sawa.
Mm, mm,
Yeah, so waga ni hivyo, alafu nijitoe kwa noma, sinaga time ya kuishi hapo.
mm.
Yeah.
Mi mkono yangu inaweza niumiza. Mm.
Ni ngumu.
Yeah.
Ni ngumu.
Yeah.
Me I think mi hubaki na blisters kwa mkono. So unacheki?
Mi ko nafikiri blisters nabaki kwa hiyo nini, unajichocha eno na unaacha blisters kwa acha jo, acha hizo.
Kwa mkono.
Yeah. So kwa nini tuko kwa hiyo environment like as Africans
Okay. Mm,
Yeah.
ama as Kenyans tunakuwaga very dishonest kika mtu kunyonga?
mm,
Kwani una feel unaweza bonga juu yake? Is it cause we ni comedian ama kusha notice tuwaga very dishonest like
No. Me, my life, as I told you, my life every day is about 99.9% being honest.
mm,
Yeah. I always try to be 99.9% being honest.
mm,
Though Bible says that truth will set you free.
Yeah.
Sometimes it will never, itakuingiza kwa ngori zaidi.
mm, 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 mm,
Manze. But sasa mi huangalia ni situation gani before I say the truth.
Yeah.
Most of the time napata niko independent, sipendi kuingia kwa ngori nini nini.
Yeah.
mm,
Usema truth tu bana. Yeah. Ka kitu imenihappenia and I can speak about it, I always speak about it.
mm, mm,
Yeah.
Yeah. So it's the reality bro. Hakuna like 99.9% of Kenyans wananyonga bro.
Yeah.
mm, mm,
Utafiti unaonyesha.
Even the ones who are preach, yes,
Na si Kenyans, ni humans in the world.
Humans, yeah.
humans.
Yeah.
Mm.
Even the ones who are preaching about it wananyonga after hiyo service, anaenda anachapisha.
Yeah. Hata ndio mwenjoigiwa say like mu ukiniuliza wasiunyonga kabisa Kenya, Amerix ndamweka number one.
Mm.
Kusio bonga sana juu yake.
Amerix,
So musema umsaiji anabonga juu yake, unajua sometimes you talk about something you're battling.
Mm. Mm.
So since you got to don't do this because I'm like, this thing does nothing to you.
Mm.
It's just like any other thing. First of all, prostate yako lazima ikae clean.
Yeah.
Haufai kuwa na nini for too long, because pia vitu kama prostate cancer, the reason why mabuda wazee huend up wakistruggle na stori za prostate because first of all ukishazeeka kunyonga ni hard.
Mm. Mm.
Alafu maybe bibi amekufa, so unapatao hiyo nini prostate inakam.
Mm. Mm.
But kiwa young buda jinyonge
Ichape.
Mm.
hivo. Alafu pia ka unaenda kupata dem haujaichapa, usha notice dq behave differently, dem shachapa na dem hujaichapa.
Mm. Mm. Mm.
Dem hujaichapa jo hizo nini utaka tu kutoka kaujanyonga, they want to meet the person.
Mm. No, they want to meet the person.
Kaujanyonga utaenda hapo
Unasema ule mwingine wanaonaga tu huku, ah, si tumekuanga huku.
umejiembarrass. Ah, hapa tumezoea. Yeah, tumekuaga huku.
Huyu nani
Manze.
Yeah.
Unajua ni kama job, ukiendaga job unajituma.
Mm.
Job ya kwanza, siku ya kwanza lazima ujitume freshi.
Mm.
But ukishazoea huko you become relax, we tena ndo unakunywanga chai mara tatu kwa siku.
Mm.
Hizo siku zingine siku ya kwanza hata huku unajua nini dispenser uko wapi ya maji, unaona?
Hata lunch break.
So lazima ujitume freshi.
Mm. Mm.
But Wakenya no wananyonga bro.
Wananyonga serious.
Yeah.
Ah, kuna msee anyongi hii 254 bana.
Mm.
Alafu ushasikia vile wasemanga it gives you low self esteem. Ushaifeel ka uko na low self esteem?
Yeah, sometimes you feel that.
Ah, oh, ushaifeel hivyo?
Cause yeah, you feel nishainyonga kwa choo ya nini ya church bro.
Ah, yeah, okay.
Manze bana.
Shit. Yeah. 'Cause me the most weird place nishainyonga, nishaiambia gasi, ni Seko.
Lijita tu.
Seko kulikuwa na study hall.
Mm.
Sa mkiwa form 4 kulikuwaga na study hall. Na hii study hall nakwambia inakuwaga like it's a sacred place. But jo kuna siku mi unajua nilienda chuo kabla internet. So jo kulikuwa na kipon magazine jo.
Bas nakumbuka hizo magazines manze.
Yeah.
Mm.
Nilikichapa hivi ikachapa hivi jo nilikuwa nimenyonji jo. Alafu watu wakaamshwa it's time to go eat. Ha, iga nilisema hakuna vile naenda kukula kabla ni
It's time to na wewe ulikuwa it's time to go beat.
Kabla ukule.
yeah. I had to beat.
Nakumbuka hizo magazeti bro, nazikumbuka.
Life seed.
Zilikuwa kana kitu kaa 26 pages.
Mm.
Una nini nazo nini.
Mm.
So raya zinakuwaga hapa nje zikiclaim vile hazinyongi,
Ai, zinanyonga proper.
Mm.
vile kunyonga ina nini. Mwambe gatu ka unanyonga as long as musemaga addiction ni ile time utajipata maybe uko kwa matri umeingiza mkono kwa umeanza
Mm.
Hiyo naye ni mbaya.
Mm.
hiyo sasa ni addiction.
Mm.
But kama ni kitu uduigi once in a while tu atu umekaa tu hivi
Uko na discipline yake.
Mm. Mm.
ukamwa ule dem kabla akuja acha nichape hivi ndio akikuja nimpatie raundi mzuri.
Mm.
Cause dem jo hujaichapa tunajidanganya na spam za last week, utashangaa atafika tu hivi ushangok.
Ai, eh. Mm. Dakika tu mbili.
Anasema ati dakika tu mbili.
Umengok kwa ng'ony.
Nasema ushang'oka.
Yeah. Inakuwa
Lakini kunyonga is healthy manze.
No, yeah.
yeah.
Actually, I think it has more advantages than disadvantages.
Than disadvantages.
Mm.
Yeah.
You might end up wearing specs like me.
You go.
Nasikiaga ina fanyaga poor eyesight.
Blood vision. So, inachata siku hizi hata super chats siwezi kushow nani ametuma. Pia ni specs.
Yeah, oh. Oh, you need specs, eh? Uko kinyonga for long. Kwanza sa nini juu uko na stand up on the 29th, eh? Hiyo ni kitu unaenda kunini? Kunyonga iko kwa hiyo list yako, cause hizi zingine ukifanya mainstream place kama Churchill show unajua kuna vitu hizi bonga juu yake, but ukichapa stand up yako wewe mwenyewe ama unaenda kuikeep family friendly.
No, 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 no. No, no, no. I decide to, I've done shows like uncensored comedy, which is so uncensored.
Yeah.
Nilikuwa nafanya once a year and it was so big. I used to feature comedians from outside the country.
Mm.
I think hata set ya kunyonga nishafanya South Africa.
Yeah, oh, okay.
Set ya kunyonga, and it was reality because there's a guy who died in South Africa after masturbating 62 times.
Yeah.
Mm.
Ulisikiaga hiyo story?
Kuna kuwaga na hiyo story kwa sisi sasa tukichapa iko nini, hii story it changes with where you hear.
Mhm.
Kwa sisi iko nini tukichapa tulichapa ati msee alinyonga 42 times in South Korea. You see, so now I think two is the key Keyword.
Mm. So hapa tunaambianga watu 40.
Yeah.
Ukifika 40.
Yeah.
Kifika 40 pigia
Safe word.
Actually my set was going that way, like 62 times, who was counting?
helpline. Yeah.
Unaona?
Mm.
The limit is 61.
Yeah.
Unaona? So ilikuwa set fine sana, wase wa SA waliipenda sana.
Oh, okay.
Mm.
Nikaipiga pia Zambia, wase wakaipenda sana. Na ilikuwa set ya kama karibu 20 minutes ya kunyonga.
Yeah,
Mm. Mm.
Unaona?
okay.
Mm.
So instead of kujiua, sijui unajidunga na kisu, sijui you kill yourself, you stab yourself, you hang yourself, just masturbate 61 times, add one, then you die while you die your sweet death.
You came and go.
Mm.
You go while coming.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
So it was a nice set, wase walipenda. Nilipiga mpaka US, pale
Mm.
Oh, okay.
Boston, na hata kuna madam fulani I think alinisevingi, sijui alisevigi aje, alikuja kuchukua selfie na mimi US.
Mm.
Ananiambia, "Hey, that joke of masturbation was amazing, but do you really masturbate?"
Yeah.
Nikamwambia, "Yes, I do masturbate."
Mm. Mm. Yeah, master.
Masturbera.
Mm.
Oh, imenikumbusha kuna, I think kuna raya fulani tulikuwaga nayo chuo ilikuwa inaitwa Bet. So ulikuwa ukiita master Bet, juu ilikuwa inajam. Ilikuwa inajam mbaya. Haikuwa nataka hiyo story.
Mm.
So show ya 29th is all about stand up. It's been a minute nifanye stand up. The last stand up I did yangu yangu was last year November.
Yeah.
Hizi zingine zimekuwa tu kwa pia kwa show za maboys ni nini.
Yeah.
Yeah, so I decided to just come back with Who's Laughing Now. Yeah. Nifanye and I'm gonna add like three other comics wenye tutapiga nao pia, but I'm gonna do the longer set, like a special.
Yeah. Yeah. Wow, nataka kuchapa 1 hour.
Yeah. Not 1 hour. Ni kujinice tu. Sitaki hizo za 1 hour. Upige 2 hours au upige 10 minutes.
Yeah.
Yeah.
Oh, but unairecord for
Yeah, it's big, yeah, itakuwa produced.
yeah, alafu utaidistributaje afterwards?
I just post it on my YouTube.
YouTube channel.
Yeah.
Okay. You see.
Kuna ingine pia nilikuwa nimeweka, like I used to do one month zangu, 2Mbili Unchained.
Yeah.
Yeah, I did the first one, the second and the third. Though when I monetized my YouTube channel, zilikuja zikatolewa 'cause zilikuwa na copyright ya ngoma za wasee.
Yeah, oh.
So at that time I didn't know about ku remove. So kuna design nikazi delete tu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, oh, okay.
Ndio ni monetize.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo ni kitu moja ile hata naonaga kuna wase hutu advice like, hey, mwafu mkibonga juu hii kitu simweke, like see, staki that copyright whatever. It gives you more stress than peace.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Like you either know the song or you don't know. Like ndo Google ubaki umejua ni aje. Oh. Na pia lazima ni sana ni kuenjoy. So kwa hiyo nini, kwa hii stand up yako una plan kubonga juu ya support group yako na Wetangula ama zi?
Our group with Weta.
Yeah.
No. By the way, the content there is about mostly technology most na nini na social media vile zimegrow.
Yeah, oh, okay. Yeah, zimegrow.
Yeah.
Lazima create jobs.
Like zita revolve to around technology kwenye imefika, how people are using YouTube channels, ni nini, couples, people are hiring couples to just push a YouTube channel.
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah, and examples pia, because we have examples.
Yeah.
Yeah, guys coming to their YouTube channels. Yo, hello guys, so guys, today tumefungiwa nyumba.
Mm.
Yeah, because there are those ones like hii stuff imefanya like sahi hakuna kitu mbaya.
Yeah.
Mm.
Saizi ni anything, content is king.
Anything is content.
Mm. Mm.
Guys, tumefungiwa nyumba, we are outside here.
Mm.
So me and my bae.
Mm.
So just gonna talk.
Oh, so kwanza nini, kuna maybe wasee wanashindwa kwa nini nimekuenjoy juu ya Weta. So kuna ilikuwa last year ma this year?
And we get this year, early this year.
Oh, ilikuwa early this year. Ilisemekana, ulikuwa nasemekana ulikuwa umekuwa attacked by your baby mama. So how true was that?
Alinivaa.
Because unajua the internet, you never know what's real and what's not.
So yako ilikuwa real ama ilikuwa?
It was so real. It was so real. I think you know the problem with people is that they expect you hata ulipigwa last year wakikumeet ukuwe na hizo maalama.
Yeah.
So guys were meeting me like 2 days later, wananiuliza wapi maalama.
Yeah.
Mm.
Manze nilipona bro.
Mm.
Ile si kitu. You expect me to walk with blood the whole week.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Ndio onyeshe wazee hapa ndiye alinigonga juu, unaona?
So hata ni hii hoodie so
Mm.
Nilikuja hapa.
yeah.
Kwani mko mmekosania nini?
Ni issues tu za mtaani ni nini, trust issues, me taking care of my family, my other family too much.
Yeah.
So ni issues tu ya like insecure vitu mob.
Bado ni uko na yeye ama uli?
No. Right now vitu zimechorewa mbaya. Right now ni just take care of the kids.
Yeah.
Hata I don't want to like introduce any woman to them.
Yeah.
Yeah, because I lived when my dad introduced a woman to us, she was so friendly for like a week.
Oh, okay. Yeah.
Mademu wamekuja wengi sana, wamejaa kwa DM. Yo Tumbili, niachia watoi, nitawalea. Tumbili, mimi nitakufanyia kila kitu, utakuwa unanyonga, nitakuwa nakuletea mpaka hata kwa job.
Yeah. Yeah, oh, mwambie jo. Oh, nataka tu kunyonga tumbili bado tu.
Manze. So I'm telling them, this time is not for me, it's for my kids.
Yeah.
Yeah. I don't want a woman for me.
Yeah.
The woman I want maybe it's for my kids, and it will take a while.
Yeah. Yeah, kupata that right person who's going to.
What that woman can do to them, I'm doing it for them.
Yeah.
Yeah.
Oh, na nini like kuwa na dem violent for example. Do you see it coming ama inakuwaga surprise? 'Cause mu feel ni kama you people see it coming lakini waga mnalenga all the red flags.
It's in two ways. First, are you guys having kids or you don't have kids?
Yeah.
If you are having kids, if you don't have kids, it's easier to handle it.
Yeah.
Like where is she at, where is she at? Unaona? But for you have the kids, you know me, I was going, coming back, going, coming back for the kids.
Yeah.
I need to see the kids because my kids are my heart, man.
Yeah.
When I count my wealth, I just count my kids only.
Yeah. Yeah.
You know? So, and it seems like their mother knows that.
Yeah.
That's why unachekia amekuwa akinisumbua sumbua. She knows that very well. That ukitaka kuweza huu boy, guza watoi.
Yeah.
So atachukua watoi akimbie nao ndo nimfuate. Ataleta shida manze, atataka nimfanyie nini cause ya watoi, unaona? So that I'm so weak when it comes to my kids, unaona?
Yeah, your kids. Yeah. Yeah.
And ni kitu imeni hurt for a very long time.
Oh.
Cause hata kuna time niliwahi sema, watoi hufanya manze na kuwa kwa mangori zingine zenye zitakuja kuniua. Nikachore watoi karibu miezi 4. Lakini sasa wote wote walikuwa naishi ghetto fulani na huko manze.
Wote ama
So ikakuwa ni so painful to me cause they were not even going to school.
Yeah.
They didn't go to school for a whole term. A whole term, bro. A whole term hawakuenda shule.
Yeah.
That was so painful to me, being that pia nilikuwa nishawalipia fees.
No time ulipata nao ukaambia, did you tell them the reason why they were not going to school?
They knew. Si walikuwa hata wanapiga simu natukanwa mbele yao hapo. You know, that's the worst thing.
Yeah.
Pia watoi, mi hutukanwa mbele ya watoi. So it's something that I always don't want to happen, yani. Yeah.
Na hiyo ni kitu mushindwa like ha dem nyu watoa wapi jo? 'Cause how lucky have I been? Mi sijai kuwa na dem hata wanaweza nitusi. Like life yangu yote I've never been in that. So nikionaga niko like damn, amna watoa wapi? Ama maybe aura yangu inakuwaga hiyo ya like usilete ujinga, I don't know, 'cause I've never had that. Like I've never had a woman insult me.
Me, I think especially when you meet a woman, when you are in a situation, then the situation changes. That's where the disrespect starts from.
Yeah.
Because number one, if you are rich, then you go broke, things will change.
Yeah.
When you are poor, then things change, you get money, things will change. Because that's how you get, for example, me, I've been working hard every day, and every day, the more I work hard, the more my life changes.
Yeah.
So unapata, when we met in 2014, I didn't have much.
Yeah.
I was big, just big in UN, but I wasn't big like in gates za UN.
Yeah. Yeah.
So with time I go as Time goes, I become bigger and bigger and bigger.
Mm.
So inaanza you, and the more you become bigger, the more busier you be.
Yeah.
Unaona? You have to chase this paper pale pale nini nini, unajipata umelala nje, uko Nakuru, uko na gig wapi wapi.
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
So inakuwa ni wakati uko na show Nakuru, uko na mwanamke fulani.
Yeah. Na so unatafuta pesa.
So mi ilifika mahali mpaka nikienda show Nakuru, nimepoa mpaka hoteli, silali kwa hoteli, namaliza ka show kaa nimeanza kudrive back, ndio asifikirie vitu zake.
Mm. Mm.
Nimeenda hata kaa ni Kisumu bro, nimedrive the whole day, nimepiga show, namaliza show tena I'm driving back to Kisumu.
Mm, mm.
Unaona?
Na hiyo si ni when you're endangering yourself for her securities, 'cause si nowadays unaweza washa tu kamera na uone niko kwa room peke yangu, mosquito tu ndo ziko.
Yeah. No, so umemtoa nje kidogo.
Mm.
Umemtoa nje kidogo.
Mm.
U answer calls. So the thing unapata hata most of my shows, there's a show I used to do inaitwa Lift Mpaka Job.
Yeah, that's what I'm thinking. Mm. Yeah.
Ilifika mahali cause ile tu I was driving randomly kwa road, napea mtu lift kwa road, nampeleka kwenye anaenda.
Yeah.
Most of the people nilikuwa naangukia ni mademu. Unasikia, "Hey, umekula udemu, hey, ulikuwa na flirt na udemu kwa kamera." Cause you know me as a comedian, yeah, me as a comedian, me always go wild if I want.
Mm-hmm. Yeah, which makes sense, yes. Mm.
I go like me, my jokes are overboard.
Yeah.
Unaona? I go overboard, especially wakati na shoot content.
Mm.
You watch all my contents, iko na jokes too. Na me, you know me, I'm spontaneous. I don't plan anything.
Yeah. Mm.
They just come. So she's like, "Ulikuwa na flirt na udem."
Yeah.
Cause dem ameingia kwa dinga, kitu ya kwanza umemuuliza, maybe hata umemuuliza, "Uko na chali?
Mm. Yeah.
Unaniona aje?"
Yeah.
I'm doing that for the people who are watching, not for me.
Mm, mm. Yeah, entertainment value.
Yeah, entertainment value.
Mm.
Then hata umeitwa show fulani host ladies night, or maybe last month I was hosting a show called Last Night.
Mm. Yeah.
Last ya kutamani. Na madem ni ya manini, pole dancers.
Mm, mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Unapata uko tu za hapa hivi, maybe usichuguana na kadema hapa, mnasuguana, mnasuguana.
Mm, mm, mm.
Unaona? Dem anakuja anachekiwa kwa zile za huyu dem mulienda naye after show.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So
Oh. Now, with how do you deal with such insecurities? Because that's a girl that's too insecure. So utadeal naye aje?
most of the time ni either nilikuwa najipata naachana na hiyo show.
Mm.
Naachana na hiyo show.
Yeah.
Like mostly, mtu akiniita ladies night nini nini, and I know it will get to a point where it will be extra, you just quit.
Yeah.
Manze nilikuwa naacha do zinaenda bro.
Mi jo siwezi acha doji ya dem.
Zinaenda. There's a time kuna my car broke down, nilikuwa nimeishtua show Macha.
Mm.
2019.
Yeah.
My car broke down, so I had a fan, nikampigia ni haya gari kwake.
Mm. Yeah.
Akanipea gari. So wakati tulikuwa tunaongea, ananiambia nitarudisha saa ngapi nini nini. Aka happen kuhear hiyo conversation.
Mm.
So she's like, "Niko na sugar mummy."
Yeah.
Unaona?
Mm.
Then me, you know I'm that person, I don't know how I was created. Ukini suspect kitu na sijafanya, I'll have to do it for your sake.
Mm. Yeah. So kaenda kwa tafuta kamadha.
No, sikutafuta kamadha.
Mm.
Like unatafuta tu hata ya kupiganga tu, si ati hata inakupea kitu.
Yeah. Mm.
Unaona?
Oh.
Kuambia, "Yo, umekula ule dem."
Mm.
So unapata tu that guilt na kunyorosha that hujakula udem na iko pale juu umevurugwa, ulikula udem, unaenda unatafuta udem, unamuomba tu politely.
Mm. Mm.
"Manze mi naomba tu, najua sasa iko hivi na hivi."
Mm. Mm.
Unaomba tu direct.
Mm. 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 Oh.
So it was crazy, man.
Yeah. So hii mara ya mwisho ndio alienda hapa alikurushia maji moto ama what happened?
No, Majimoto is way back.
Mm.
So hii ya juzi, yeah, same person.
Same person.
So hii ya juzi ilikuwa ile nini ya ile jiko ya gas ile, the grill.
Yeah. Mm. Yeah. Damn. Hiyo ilikuwa nyakanye.
Nya Lego.
Aya, oh, mi najua nikisema nya niko namaanisha tu inaweza kuwa like any, ametoka like any part of Kenya.
Nya Samburu.
Ilikuwa alikuwa kamjaka fulani.
Yeah? Yeah, man.
Oh, yeah. Ameleta za ovyo hivyo.
Mbaya sana.
Mm.
Nikuwa wagwan.
So na saa vile ulimwambia saa tumeachana, what happened?
Oh, you know the moment ushafanya makosa, when you take your time fresh, inakuja inakuhit that you did wrong, na now you feel guilty, now you wanna apologize.
Mm. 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 Yeah.
But yeah, I'm apologize mara mob sana.
Mm.
Yeah, 'cause violence is not natural. I think hiyo ni kitu
Ameshika TV amepasua, umeenda umenunua ingine, umefanya nini?
TV inatoshanaje?
Hizi ma 43 inches tu.
Lakini buda we nakaa nini, aukuagi aukuwa umenyonoa penye, unajua ni watu wanashindwa kunyonoa penye kukanyaga chini. So jakani kuna kuwaga na hiyo nini ya unakanyaga chini, 'cause me I think like all my life ni kuwaga naonyesha madem like kuna certain level of don't bring this bullshit and never get violent with you, never get violent with me, I'll never break any of your things, never break anything of mine.
Nakanyanga ground.
So kulikuwaga na hiyo ile kaa uko naenda wazimu ikipu huko ko nje, mi ukikuja kwangu kuna, so I feel ni kama hiyo kuna hiyo respect maybe haukuwa na demand, na maybe because you are young, maybe ulikuwa unataka pussy so much, unaamua, I think hiyo from now henceforth unafaa kuoneka hiyo umeka like I don't tolerate bullshit, any sign of violence, ilata umening'oenyo, yani ni hivo, story kuisha, story kuisha.
Umenichuna.
Like I don't bring that violent shit, 'cause we mwenyewe ukimchuna, that's domestic violence, unajua hivyo?
It's crazy, it's crazy, yeah.
Yeah, so fai kuitolerate.
Imekuwa noma yani. 'Cause unajua magirl pia ukimguza tu kidogo we umeenda.
Yeah.
#arrest 2Mbili. #justice for.
Yeah. Na inakuwa ni hivo.
So when I came out, manze, guys were like clout chasing. People were like unapigwa. Up to today, I think even this morning there's somebody with a comment of blah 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 na unapigwa na bibi. No, there are so many, I get them every day. But again, they don't know who they are addressing or who they are commenting that to, because me, I'm a guy who doesn't care.
Yeah.
As long as I can afford to pay my bills today, yeah, I don't care kama nilipigwa na bibi ama sikupigwa na bibi.
Yeah.
Mwenye ana comment pia unapata ako na shida zake tu fulani. So me, I'm that person.
So afadhali kupigwa na bibi kushinda kupigwa na maisha.
Manze, manze tu.
'Cause maisha inaweza kupeleka mbio sana.
Yeah, man.
Yeah. But still, talking of that, lazima saa basi ni shikanishe story yako na hii story na trend. Story imekuwa ikitrend ni story na Brownskin. Nicheki wo follow Brownskin kwa Twitter, sindio?
Yeah. Kwa Instagram.
Instagram. Mlikuwa mnajuana?
Yeah, Brownskin is my buddy. Tumejuana for some time.
Yeah.
Tumefanya shows pale Scratch, Mist. Yeah, for some time.
So hii story yake?
Yeah. We talk hata kwa DM. I think hata last week tulikuwa tumebonga kwa DM.
Yeah. So we basi utakuwa in a better position. Uliwahi meet wife wake when she was alive?
No, sijai meet. Maybe nilimeet na sikuwa najua ni yeye.
Yeah. So when you watched the video, how did you feel?
When I watched the video, kwanza, there's something I did a video, a 10 minutes video reacting to Brownskin's situation.
Yeah.
Na nikarushiwa mawe sana. The same thing has happened to me.
Yeah.
Unaona?
That's why nakuuliza, because you've been in a toxic relationship.
And I've also done the same thing.
Yeah.
Like mi nilikuwa nachukua poison na in the presence of mama hapo na akiniangalia. Unaona? She did nothing.
Unakunywa?
Yes. If it was not for Sugar Boy, my friend, wa Radio Maisha, we were neighbors.
Yeah.
Alinipea maziwa hapo, akanivunima first aid nini nini na nikarudi form.
'Cause maziwa, apparently maziwa si poa, apparently maji si poa. Unafaa kuwa ni inaitwa something charcoal. Inaitwa what charcoal? Carbonated charcoal.
Kale ka, yeah.
I don't know, it's whatever charcoal. Researcher wetu ametoka nje, so hatujui.
Maybe wasena watch wanaweza try huko wachape ka poison alafu wajaribu nako kachako.
Yeah.
So
Lakini this is what I'm trying to nini understand. Nyufikaje hizo levels? 'Cause mi levels zangu zinakuwaga like my life is important. Najua my life. So unafikaje level mpaka una feel ukunywe poison mbele ya dem? Hii yako ili happenaje?
Nilikuwa nataka tu yani kumpunish tu, mi niishie zangu, ya baki tu na hizo ma responsibility anadhani na?
By your time kuna watu wangapi?
Walikuwa watatu. Walikuwa tu, I think huyu mtoi wa mwisho na no, the last two hawakuwa. The last two hawakuwa.
So you had 5 kids already.
Yeah. The last two are not there.
Yeah.
So unaangalia hii situation, unapanga, huu mgala appreciate efforts nina make na hizi vitu zote, kwenda klabu usiku nini nini, kurombosea walevi ndo do itoke, una get.
Najua. Yeah.
So nikaamua tu, we unadhani nataka nikuachie na hizi responsibilities.
Yeah.
Wewe ujitafutie job, ule hawa watoi kisolo. Unaona? Uishi tu maisha yako.
Okay, so wacha to go back to your reaction video. So what did you have on your reaction video?
What I said is, if that woman wanted to commit suicide, should still commit suicide even in the absence of Brown.
Of him. Yes.
Unaona? Bro, Brown, by the time I record, he had tried to stop it. It's not, you cannot just wake one morning and say, I want to take poison.
Yeah.
Now, with that situation, there were other situations like that one.
Yeah.
Like ile wamevurutana, usiku, nini, nini, but this one now, it was like, you take it. Unaona? Then pia kuna dizo unapimanga mtu, mtu ni wa kuchezea. Kuna wale msee atakuthreaten anajinyonga na ajinyongi. Anakunywa sumu na akunywi, though ashainunua. Ni ile tu kukuingiza maji. Then utashangaa na ikunywa. Like leo naye ni different.
Yeah.
That was like the situation. Unaona? And Brown, him recording now was like amuonyeshe zile attempts zenye ana make, but it turned out to be serious, because I think he was even trying to like to reverse the nini, the reaction ya nini ya the poison.
Yeah.
There was some efforts made, like apewe maziwa nini nini vitu mob.
Yeah. 'Cause mi nilikuwa na like a very different nini of it.
No.
That's why nimefurahia sana you have a different view of it. 'Cause my view was, first of all, the recording and the fact that he shared it with his other lover. That's where I had a problem with, because if you're sharing it with the other lover, that this is how my woman died. Now you watch.
That was that's the only part of the whole stuff that mimi si agree nayo, though I got to know that alishare na lover wake. It's been a question to me, who did he share with mwenye alileak out, unaona? Recording, it wasn't like that bad, because you need, ungeambiwa wewe ndo umemuua, umemwekea sumu, but you needed some evidence. But him sharing now was the bad thing, because you can't there's hakuna siri ya watu wawili.
Yeah. Yeah.
100 years later they will release it. Unaona? So maybe Brown walifall out na the lover that he had already shared it with, na akaamua kuiachilia kumuexpose.
Yeah.
Unaona? Him recording to me is not bad, but him sharing it with the wrong person. Angeshare na DCI.
Yeah. Ah, 'cause mimi sasa mi niliangalia from hizi points, eh? Number one, him recording. I had a problem with that because if you know this person is suicidal, eh? Tuna need ku treat mental health as a very important issue and a very serious issue. Someone threatening they're going to kill themselves, it's not a normal thing. I've been on earth, najua, long enough kujua, like in my over 40 years on earth, sijaisema na nitajiua. Like I've been angry at so many people, but not even once nishaisema nitajiua. Na another thing pia sijaisema nitakuua. I've never told someone I'm going to kill them. So musemaga threats of death, whether to yourself or another person, is not normal. So if a woman keeps making those threats, you need to take them seriously. So hiyo alafu nikam nisikie, nikakam niko na post zake zile after dem adedi ko, "Oh, you are the apple of my eye," all that bullshit. Maybe that's not the word that he used, but "Oh, I'm going to miss you, I loved you," yeah, and he was there.
But he was there.
To me that's some psychopathic shit. Like you could have stopped this. Why? That's why mi kwa shida yangu omse namuogopa. I'd never share a drink with him. I'd never want to be around him because I feel like he's states wanaitanga psychopath, najua. Like mse anaweza ona mtu amededi alafu aende achape hiyo post. Hiyo post aliandika nilifanya nikamuogopa, because through your post aungejua he was in the room when this was happening without that video leaking. Yeah. No.
Yeah, but iko sawa, kila mtu unajua na mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake. Mimi niliangalia in an angle that I've been there.
Yeah.
Yeah.
But I hope uliacha hiyo ujinga, buda. Siwai try kujiua juu ya dem. Like mademu ni wengi, buda, hata kustress aje ai.
No, you know, one thing you should know is mimi, I think I was just doing it hata for like fun, but ni ile tu yani I'm never suicidal. I love life, manze.
Yeah.
I love life.
So ulikunywa nini?
I love hizi responsive. Ni ile tu niliitoboa na nikaeka kiasi, but maji ilikuwa mingi sana.
But it was real poison.
Yeah, it was real rat and rat.
Buda jo, uko serious jo. Mi hata karibu na rat and rat. Mi the only time nishaijaribu kujiua ni raw sex. Na hiyo iko immediately kwa like in 5 years I might die, but right now that's the closest to suicide nishakam ni hiyo kujaribu kujinini.
Wacha niipige.
Oh.
Kujimaliza na
But sasa hiyo nini, you've never attempted that again? Because you know shida ya amount of poison is you might think you need 5 ml to kill you, then ukamwambiwa, kuna watu wengine iliwagani 1 ml, especially maybe watu walalagi.
No, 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 no.
Unaona? You see the risk?
Yeah, I see it.
Yeah, like you can never do something like it's safe because watu wengine wameifanya.
But I've never been even close to being like I wanna kill myself. Yeah. Sijawahi. Hata kama ni overspeeding. Uko tu rada tu ya kila kitu yenye ina happen tu.
Yeah. So udem hii time ulichukua hii rat and rat, uliweka kwa glass na maji.
Yeah, kwa glass, kwa tumbler.
All this time she's watching, she does nothing.
Yeah, she was watching. Yeah, she was watching.
Even when you decided to take milk, she didn't help.
She was not even, she was a distance far, like I say, like 50 meters, something like that, watching. Yeah, alikuwa tu ka distance tu fulani tu ana watch, anacheki ya kunaenda hivi na vile. Yeah.
Hajaribu kukustop, "Oh, please stop"?
No, no, no. She didn't give up.
Lakini usu mulipigana naye?
The same one, the same.
Yes? Au akuwa anataka uishi?
Ni same, ni yeye tu by the way, on a serious note, ni yeye bado.
And how long ago was this?
This was in 2017, 20, 20, 2017.
No dem alikuwa na some bomb pussy basi jo, 'cause hiyo time yote umekaa na yeye mpaka up to this year.
Yeah, 2017.
So after hii bullshit yote, another 6 years na yeye.
Most of the time mi hukuwaga nina blame tu watoi tu, watoi tu ndo. I have these principles in my life that niliput. I don't want my kids to be raised differently, like sijui mother ako wapi, buda ako wapi. I can't take alcohol, I can't smoke, I can't, yani niko na principles kama mia za vitu siwezi do. So mi hujaribu zi ni hard sana. Kuna fika mahali niko close, like niko almost close to kuzibreak. Unaona? So kuna zile principles tu fulani umeset we mwenyewe unaona I don't wanna do this. Yeah. So hizo ndo vitu zilikuwa zinafanya naumia.
Oh, but saizi ushatoka kwa hiyo mental space.
Sahii unaona niko, sahii siwezi sema niko pabaya vile.
Yeah.
Yeah. Siko pabaya.
'Cause kuna hiyo nini ile wa ni
Siko pabaya vile ati naweza sema ati hii imenifunga, hii imefanya nini. Tuko freelance, tuna focus na life.
Yeah, tuna grind kabisa. Yeah.
Tuna focus more on kusaka do na kuenjoy hizo do in the best way possible.
Yeah.
Like watoi wakae fresh nini nini.
Na sasa ile nini, I don't think ulianswer hii question, but sasa ile siku ulimwambia now it's over, ye mwenyewe akutry, nitajidedisha, oh, nitajirusha, she just went.
Yeah, she went. First ilikuwa ni achukue, aliingia kwa hao kuchukua vitu zake cause she wanted to get a few of her stuff from the house ni nini. Nikamwallow, wacha nilale tu leo niende kesho. No.
No, yeah.
Yeah. So it was a bit also drama, but at the end of it ikakuwa ni hivyo.
Yeah. Yeah, 'cause dem kawe lazima uogope.
Manzi.
'Cause me in these two situations I feel the woman did not love you the same way I feel like this, your friend did not love his woman, because there are things I always feel like if you love someone, you can save them from themselves.
You can do. Oh.
Yeah.
But hiyo Brown naona ni kama boys alikuwa amejaribu sana pia. Unajua tusi assume the fact that this guy also tried. Yes, he did wrong. He's been arrested, ako ndani, but there are also efforts that he made. Unaona?
Ndio mwanaume awachilie mwanamke afanye hivi vile. Unajua sijui kama ushaikosewa bro mpaka una feel tu huyu msee ende tu agongwe na dinga yaishie.
Si nakwambia sasa hizi relationships mko jo, hizi ndio definition ya like toxic relationships, 'cause ninakwambia like in my years on earth sijaifika level kaa hiyo na dota wa mtu. Nacheki like ile ati tumekosana mpaka niko zile afadhali ugongwe na gari, afadhali, sijaifika hiyo level. That's why natry kuwaelewa.
Yeah, it happens.
Understand?
It happens. Kuna wengine hata si ati natamani ugongwe na gari, hao wenyewe wanakugonga nayo.
Yeah, but at that moment ndio nasema you have to realize this is a toxic relationship. This is a relationship where we are not good together. Yeah. Understand?
Yeah.
So now as ni kitu moja pia nilikuwa nimeuliza Ian, but now as a father of four daughters, how has your experience your dem really changed the way you talk to them about like how eventually you are going to talk to them about relationships? Did that change anything in you?
Yeah, you see, I have to talk to them and tell them this is what is happening, especially my 4-year daughter, because she's seen it all, and she knows, like she can narrate it. So lazima mkaishi chini, upime mind yake kwa aje, umwambie hivi vile nini. Unaona?
So alikuwa ukirushiwa hiyo nini?
Yeah. Yeah, she knows everything. She knows everything. Yeah, she knows everything. Which is so sad. I always try to like, yo ni hard sana, yo ni hard sana.
Protector.
Because now she sees everything, she knows everything, she knows how bad the mother is. Yeah, she knows the dad is in trouble, is in problem. So lazima pia umsafishie akili.
Oh. Okay. Yeah, but hiyo nini, best yako wacha tucheki whatever will happen with him, unajua, but
Atakuwa sawa. Yeah.
yeah. Alafu nini, tukigo back to comedy, kuna hii time moja unasema ulikuwa na perform ukarushiwa chupa, alafu saizi unajua sasa na nikijua wewe ulalagawa nao nione ukiona nashindwa ni njaa ama ni kulala.
Yeah. Ah, ni njaa. I think ile breakfast ya jana niko LD ni njaa. I'll just eat.
Yeah.
Usijali.
Ishafika, si ndio? Kuna dishi.
Oh, kuna dishi.
Let's take commercial break.
Oh, haina noma, tunaweza.
Okay, sawa, acha tutake commercial. So ilibidi tutake commercial break hapo haraka haraka joji ya story ya buna joki vile nilikuwa nasema ukion sijui kama ni njaa ama ni
Ama ni kuboeka.
ama mwili sasa imeamua wacha saa tulale.
I shut down.
Wacha tu shut down. So
Kuna kwa pia na kuyonia kuboeka, si ndio?
kuna kuwaga na hiyo.
Kuyon kuwa na meanings mob sana. Kuna ile pia yenye ni nini? Ni msee mko naye ameyon.
Inakuwaga infectious.
Yeah.
So hata ni kitu moja ile niliogopa. Vile nini mara kadhaa nilikuwa like itafika level pia mimi nichape kayangu.
Wanze yeah.
Alafu sasa nikichapa next ni Ian. Inaendaga hivyo before tujue.
Inaenda chain.
Tuko anopia si
Na
Yeah.
amnopia mood.
tuna record.
So kwa tunabonga juu ya comedy. So kuna hii time moja unasema ulikuwa on stage ukarushiwa chupa.
Yeah. Yeah.
Hii ilikuwa gapi?
Tribeca.
Oh, Tribeca.
Ilikuwa Tribeca. Manze njaa imetutoa, imetupeleka klabu. Tunapiga show, show imejaa.
Yeah.
So kuna hizo breaks. DJ anaambiwa sasa hapa kuna tumbili anaingia acheze kidogo.
Yeah.
Apige vitu zake. Sasa hapo hivyo unaingia club, unaingia hapo stage. Alafu unajua hizo ma stage za club kitambo hazikuwaga raised.
Yeah.
Unakuwa level moja na mlevi.
Yeah.
Ujui stage imeishia wapi na imeanzia wapi.
Yeah, na
Ni hivi tu, ni ka floor.
Hawaja raise the bar.
Waja raise.
Yeah.
Sawa jamaa amejam ni aje ngoma. Unajua mlevi ame notice 5 minutes later that muziki haichezi.
Yeah.
Ndiye ame notice 5 minutes. Ndiye notice kuna msee anabonga.
Mm.
Aya, tutaki, tunataka ngoma.
Mm.
Jamaa akachukua chupa yake ya Jemi msee, naona chupa ndio inakuja iki.
Mm.
Man, nikashindwa hizi ni gani?
Mm.
Ni hii chupa nisipoishika inaenda kupiga, because kulikuwa na ile screen iko background.
Oh.
Unaona? Kulikuwa na screen kubwa hapa nyuma. Usipoishika ama ui direct place ingine, manze itagonga.
Mm.
Na hatujaona ni nani vizuri ameirusha.
Mm.
Unaona? So ikabidi tu manze nikaishika.
Ukaishika.
Though unajua nimekaa na force mob. So kuistopisha tu na nini, na kama mic hivi.
Ikaanguka.
Na hizo situations zilikuwa zina happening mob. Hata kuna ingine niliwahi pewa 4000 ni nyamaze niende nikae chini. Kuna msudi aliwahi nipea 4K.
Yeah.
So hizo Fred.
Ndio siwezi kata, si unachukua tu.
Eh.
Unatulia nikae hata siku nilitoka nje ya club na nikaenda mimi. Because that night ndio nilikuwa nimeunda do mob.
Msudi.
Sasa hizo Freddy amekwambia atakupea 5K, 500. Punch.
Msaka kupatia 4,000.
Amenipea 4,000 bro.
Na bado ukaitisha Freddy punch yako.
Ai. Zi, ai, mi nimeishia.
Oh.
Nitaanzaje? Sasa sitaki kukaa hapo na sijamaliza kazi.
Yeah.
So si ni niende tu.
Hiyo ilikuwa club gani?
Ilikuwa Tribeca bado. Tribeca. Huko juu VIP, ilikuwaga na party ya VIP huko juu.
Kwani Msudi alikuwa nakatia ama? Kwani alikuwa anataka utoke?
Alikuwa ameona ni kama nina struggle. Anaona ni kama nateseka. Walikuwa wasudi tatu wamekaa kwa kona fulani. Jamaa akakuja, alikuwa na zile suti kaa za njonjo.
Mm. Striped.
Pinstriped.
Jamaa ananiambia,
Oh.
hii nikashuka. Nikamwambia DJ cheza ngoma. Mimi nikachukua do, mimi nikaishia.
Mm.
Nikaachia Freddy Ode hata siku ninio punch yake. Bro, 4,000.
Yeah, hawezi kata.
Ay, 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 that was a lot of money then, man.
Mm.
Hii kitu iko na ma experience kali. Ingine tena ina stand out ka hizo?
Ingine ni ya ilikuwa nini? iClub. iClub tukipiga nini, kuna dem alikujaga, sijui alikuwaga dem ya nani na alikuwa amelewa mbaya. Amekuja unajaribu kupiga show ako tachi tachi manzi anakushikashika huku manzi bana. Na unajua kila mtu amefocus na wewe.
Mm.
Yeah.
Sasa ndo unaua kuua.
Mm.
Unajua iClub kiasi ilikuwaga na ka place fulani na huko juu kwa DJ unaweza enda usimame huko.
Yeah. Yeah.
Lakini ilikuwa imepigwa na light proper. So kila msee anakucheki. Msee hata struggle kukuona. Dem amekuja amekushika shika hapo manzi bana, anapita pita na tuburungo hapo. Unajua mademu akilewa anashika mkono wako hivi anataka kuongea kwa mic.
Yeah.
Mm.
Anataka kuongea kwa mic hivi.
Mm.
Ati alafu unajua sasa ana reply jokes zako ati alafu na anakushika hapa hivi manzi.
Eh, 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 eh. Yeah. Eh.
Manzi, yani manoma zilikuwa gamo, lakini hizo za chupa nazo zilikuwa gamo. Hata kuna jam fulani tulikuwa tunapiga show naye anaitwa Coconut. Sijui kama unamkumbuka.
Think nakumbuka msekawi.
Kampo tulikuwa tunamuita Safara. Huyo jamaa aliwahi rushiwa chupa, yeye naye yake ilimkuta.
Oh, akuiona.
Akuicheki.
Mm.
Kulikuwa na Lavish Lounge. Unakumbuka Lavish?
Yeah.
Mhm.
Yenye saa hii sijui ndio Kilimanjaro.
Yeah.
Mm, yeah. Mm, cheki.
Lavish Lounge pia tuliwahi kujiwa sasa na jamaa fulani akatuchukua tu vizuri.
Mm.
Akatupeka huko nyuma ya nini? Nyuma ya nini?
DJ.
Hizo size za choo. Manzi akatuambia nyinyi hamuna talent. Hakuna kitu mnafanya hapa.
Ako achotea, aliwainua tu.
Endeni nyumbani. Manzi. So DJ pia ameona kumenyamaza akaresume na ngoma immediately.
Yeah.
Mm.
Oh.
Ronga pia tuliwahi itwa, tuliendaga huko wase. Kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Balo. Hiyo club ilikuwa inaitwa aje Ronga.
Yeah.
Ronga naye I think ilikuwa worse. Tulilipagwa na sembe na nyama na hatuna fare ya kurudi Kanairo.
Yeah.
Mm.
Manzi. Sasa sisi unajua sasa tumedish, tuliulizwa mtakula.
Tumieni burn calories.
Tutakula. Tukaletwa kwa, unajua club ilikuwa na tabia ya kutuletea sembe na nyama kwa sinia. Unaona?
Mm.
Nyama imekarangwa vizuri, wamemwaga supu ikapita mpaka juu ya sembe. So si tukabugia manzi. Hatujui hiyo ndio part of our payment.
Yeah.
Sasa tumetulia tunangojea do.
Mm.
Mi na Coconut na jamaa fulani anaitwa Balo.
Coconut.
Buda. Tunaambiwa na si mshakula. Bro, tulikuwa tumekula nyama kilo 1 na sembe 4.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na unajua club hiyo ni how much?
Yeah.
Ayaya bro, hatujui tu. Sasa hatuna fare manzi.
Mm.
Tunaambia huyu madam manzi, na hatuna fare, tuongeze tu hata basi 500 twende Nairobi.
Mm.
Unajua tunaishi hostel hiyo time.
Mm.
Yeah.
Manze tuliumia bro, ilibidi tuanze kuhustle lift mpaka Kanairo.
Mm.
Sasa hizo ni saa ngapi? Saa 9.
Yeah. So mliangukia mtu akubeba?
Manze ilikuwa noma. Tulipata. Kuna lori fulani tulidandiaga bro. Hatukai hata wasi wametoka kuua show.
Nairobi hizo.
Manze unajua pia kuna, unakumbuka kuna club ilikuwa inaitwa Casablanca ya Hurlingham.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Huko sasa tuliwahi lipwa na soda. Tulipewa tufuniko fulani tuende kwa counter kuchukua soda. Tulikuwa mimi, Consumator, Shanikwa, I think YY pia alikuwa.
Mm.
Mm.
I hope Shaniqua hakuwa amevaa zile zake za dem.
Tukalipagwa na soda ndogo ndogo. Hiyo time hata bado sishanikwa.
Mm.
Oh.
Alikuwa tu Kevin Thiongo.
Ai, ai. Kevin Mwangi.
Mm.
Mm.
Kevatin, MC Kevatin.
Mm.
Mm.
Oh. Oh.
Bro, ilikuwa noma manze.
Mm.
Hizi
Eh, nyamekapitia jo. So hiyo
Migori naye tukafungiagwa kwa hoteli.
mm.
Tukafungua kwa hoteli. Client mwenye alituita after tumeperform, kumbe alijiondoaga, hakuwa amelipa hoteli, lakini ametulipa.
Kwani? Mm. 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 Eh.
Sisi hatujui, kumbe alitupea pesa za hoteli ndiye ametulipa nazo.
Eh.
Yaani ni kama
Hotel ilikuwa night, one night ilikuwa
one night ilikuwa 5K.
na mwalipa?
Tumechukua room moja.
Mm.
Tumelala kwa bed moja.
Na total aliwapatia ni pesa ngapi?
Alitupea guy ilikuwa 10K.
Oh, shit. So nusu tu mnaiacha.
Tulikuwa tumeendea Migori. Unajua sasa hiyo ni do mob sana cause ndo.
Mm. 'Cause transi ni over thou pia.
Tumecheza hiyo time transi ilikuwa kama so 8 so 7 so 6 hivi.
Mm.
Haikuwa expensive sana, but it was expensive.
So basically hiyo trip yote umetengeza so 4 peke yake.
Bro, at first tumekataa hatulipi, tunapigia huyo jamaa simu mpaka alizima simu.
Mm. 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 Mm.
Ikabidi tu tulipe hiyo hoteli bana.
Mm. Mm.
Mm.
Wow.
Mpaka sasa huyo jamaa si ukutana naye hivi tao, hiyo ndio kitu ya kwanza namwambia.
Mm. Kile ulifanya nikapitia.
Manze ya. Raka tuko kwa Kerende au jamaa aliwahi kutuseti Migori.
Mm.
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 Manze.
Oh, sa Migori mlikuwa na nani?
Tuliendaga na Fredo Mondi.
Mm.
Ya, tulienda na Fredo Mondi.
Mm. Oh.
Ilikuwa noma msee.
Mm.
Yaani unaona ndio hii do uko naye hivi na ndio nataka kuenda kwa accommodation na mlisha agree accommodation, transport na kila kitu.
Mm. Lakini hoteli ya 5K Migori sinafaa kwa hoteli ya nguvu sana.
Ilikuwa hoteli ya nguvu, unajua pia tulikuwa mastar.
Oh. Mm, mm. Oh.
Fred already ndiye ana train na Anyango.
Mm.
Akitaja tu Anyango kila mtu anaisha.
Eh, eh.
Utaki.
Mm.
Sasa niende. Niende tu. Anyango. Sasa juzi tulikutana na Anyango.
Mm.
Unakumbuka hiyo time Fred
Mm.
Yeah, eh.
Mm.
akipiga Anyango?
Mm.
Eh, eh.
Aya, it was big man.
Mm.
Tumesetiwa places mob sana manze.
Mm.
Tumesetiwa places mob hata Kisumu wapi nini.
Mm. Because Wajaka ndo wagana za ovyo. Kisumu nini li happen?
Kisumu ni ile tulienda jamaa alitupeleka tudishi. So ile time tunadishi akasema naenda kutoa do na hivyo ndo hatukuwa imuona tena.
Mm. Mm. Bado anatoa.
Tukajilipia transi, tukajilipia food.
Mm.
Unaona?
Na sasa mko mshafanya job yake.
Si show ilikuwa hiyo usiku yake jana usiku. So ni kama ma lunch time noon hivi.
Mm.
Sasa tunataka kurudi Kanairo.
Mm.
Alikuwa tuwekee mafuta.
Oh. Mm.
Manze.
Damn. Na sasa nini kunini hivo, like to avoid that siku hizi mnafanyaje? Like if you ever do.
Sasa hii unajua sasa hii akili imepanuka, ni msee uweke do kwanza.
Mm.
I think hata hiyo time kuna watu walikuwa wanacheza hivyo. Inaendaga tu ni how big are you na pia umejipackage aje.
Mm. Mm.
Hata ukuwe upcoming na msee amekuita gig ni alipe kwanza.
Yeah.
Alipe hata kama ni 3/4 ya pay ya hiyo show.
Mm. Mm.
Then uende umake sure umelipiwa 3/4 na utalala wapi, unaona?
Quarter before ingie. Mm. Mm. Mm.
Make sure vitu kama hizo ziko ready.
Hata kabla uende kulala unaambia reception, eh? Si mimi nalipa.
Mm. Mm.
Si mimi nalipa. Ni huyu.
So uliona kitu Steve alifanyiwa Mombasa?
Yeah, yeah. Mm.
Na tulikuwa na yeye huko.
Mm.
Si ndio tulikuwa tumembeba tukampeleka huko.
Oh. Ya Steve nini ili happen? Hapo siku understand.
Alikuwa ameitiwa show na client fulani, ile show ya Ruga.
Mm. Mm. Yeah.
So kufika anataka deposit kwanza.
Mm.
Si tulimwambia apewe depo kwanza ndiye aende kwa hoteli.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So wakakataa kumlipia depo. So tukaongea na yeye aende kwa, aliambiwa akifika kwa hoteli atapewa depo.
Oh.
So kufika yeye kwa hoteli akakuwa checked in.
Mm. Mm.
Kwa checked in wakakuja kumtoa by force aende stage.
Mm. Mm.
Akakataa.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So hakupigaga show.
Mm.
Lakini naye walimkuta hapo kwa hoteli.
Mm.
Mm.
Ile hoteli ilikuwa 92,000.
Mm.
One bedroom.
Per night.
Yeah.
Mm.
92,000. Hiyo hoteli inaitwaje?
Mm.
Nimesahau jina yake. But ilikuwa 92,000. Hiyo hata hiyo invoice alikuwa nayo walipost.
Mm. Oh, so hii 92K wakafanyaje?
Si ilibidi tu walisumbuana sumbuana hadi promoter ndiye alilipa.
Mm. Yeah.
So vile promoter alilipa naye akakataa kulipa free, nani Steve do zake kabisa.
Yeah. But sasa Steve hakuperform.
Hakuperformingi.
Oh.
Alikataa.
Management ndio ilikataa. Steve unajua angedandia tu stage hivyo. Freshi barida.
Yeah. Steve kuna vile waga amenini. Alafu kwanza, talking of hizo long trips, kuna time umeenda kuona Yesu.
Yeah. Watongareni.
Yeah. So Yesu alikubless.
Yesu ni storyteller mwagwan sana. Alafu pia tukambaia simu, tulimbaia smartphone hapo.
Yeah, ulisikia tuki mwenjoy vile ukimpatia smartphone alikuwa amekaza sura ni kana dai Apple.
Because it's from the garden.
Niliwatch hiyo vida. Unajua sasa vile tulipeo simu pia, bloggers walikuja wakaandika vitu mob sana. Yesu amepewa iPhone, Yesu amepewa simu ya 40,000, lakini watu walikuwa na zoom ni Pop 7.
Yeah. Yeah.
Pop 7 ni kama ikienda sana ni 10K.
Oh, okay.
Yeah. So ilileta noma sana, hata Yesu alijam sana.
Oh, na nyinyi.
Alijam na sisi, alisema tumemuibia bana. Si tumeibia Yesu bro.
Oh. So Yesu pia anataka kitu.
Si ndio, si lazima umchotee kitu.
Mm. Mm. Hey, Yesu wa siku hizi.
Huyu Yesu wa siku hizi jo. Instead of resurrect
Yesu ako mbaya.
Eh?
Lazarus.
Yesu ako mbaya.
Yeah.
Mm.
Aya, ako mbaya. Wewe usikii sadaka zake zinatolewa na nyanya. Bwana.
Kiaje huo?
Si nyanya zile, zile kama fast fruits hizo wase
Offering first fruits.
Oh.
upeleka maharagwe nini. Mzee ameleta nyanya mbili, mwingine moja, mwingine ametoa 10 bob. So akicount ni kaa nyanya 7, tuchwani na maybe mahindi mbili.
Na kumwona si ni ngumu ama?
I think hakuna mtu rahisi kuona ni Yesu, bora tu uko Tongareni.
Mm.
Oh.
Mwamini Yesu.
Lakini hawezi kubali. Kwa sababu nimekuwa nikichekia na chapa ma interviews hapo. Mi nikibeba na mics zangu niende iko nini, anaweza kubali.
Anapiga freshi.
Yeah.
Atapiga CNTV hiyo day walikuwa hapo. Na wakaenda live kwa NTV, walikuwa live NTV na wakapiga.
Oh.
Jamaa mfine sana by the way.
'Cause
Amina.
Pia hii majuzi vile nani ameenda mlikuwa na yeye vile Kasipul.
Kasipul mi nilikuwa nao, lakini sasa mi sikuenda. Sikuenda hadi hapo kwake.
Mm.
Mi nilibaki tu hapo Bungoma nini. Mi ndo niliwa connect na mse mpaka mwenye angewapeleka hadi kwa boma.
Oh.
Kwa sababu it's a distance from Bungoma town, it's a distance. Tongareni is a town, it's like a place.
Oh.
Yesu wa Tongareni.
Yeah, it's a distance. Yeah.
Na saa kwa Yesu mnakaribishwa na nini?
Si hivyo tu unaingia tu.
Mkifika ni chai, ni is it huyu Yesu bado ni Mluya ama practices zake ni za Kigalileo? Mkifika what happens? Because normally an African home mkifika ni maji.
First of all, he likes it you confirm to him that you'll be going. Anapenda wageni sana.
Yeah.
Uconfirm utaenda, ndio pia aambie wafuasi wake wakae rada.
Mm.
Oh, okay.
Wapokee. Kuna malaika Benjamini, nabii sijui nani, sijui kuna malaika nani.
Mm.
Yani amejipanga fresh.
No, malaika after mshamalizana na puruka ama
Yeah, ana walk away.
Okay.
Amuulize wings ziko wapi je? Yeah.
Anasema ziko kwa imagination. Yeye spirit yake imesha fly. Yeye sasa nyinyi mnaona mwili.
Yeah.
Mm.
Osa
Oh, okay.
Spirit ishaenda, imeburuka, imerudi kwa papa.
Yeah.
yeah. Oh, so ni malaika Benjamini?
Wako wengi, kuna malaikas, kuna manabii, sijui kuna sijui nani. Kuna sasa mpaka jamaa ana act kama chariot.
Yeah. Sana du. Anambeba.
Sio ni wa kumzungusha tu around tu.
Yeah.
Manzi.
Oh, okay. Na wajunia wake wako?
Watoi wako. Kuna mmoja ako kampo, sijui anaitwa malaika nani ule.
Mtoi pia ni malaika akiwa kampo.
Watoi ndio malaika, mamalaika.
Oh.
Kuna watoto wa Sunday school wenye ndio mamalaika. Kuna sijui nabii nani. Wako wengi sana, wako wengi.
Yeah. Yeah, jo.
Amejipanga panga fresh.
Mm.
So aki unleash kamtoi na pia. We ni malaika. Mi ni malaika niko Buddha jo niachie. We can't own all this and nini, yeah.
Malaika Gabu.
Yeah.
Amejipanga Yesu bana. Amejipanga fresh sana. Alafu ni jamaa mpoa. Ni jamaa storyteller fine. Jamaa mpoa. Generally is a good guy.
So hakuambia why he decided to now reveal himself here ni Yesu. Kwani alingoja this long? 'Cause yuko how old?
Sijui, but I think it's like 2 months now since I go viral.
Yeah.
Anze kujulikana. The thing is, anasemaga kuna vile Yesu Mungu humkujia kwa ndoto, wanatulia naye hapo wanapiga story.
Yeah.
Sijui Mungu anamwambia nini, naye anasema amina.
Amina, hizo maamina zake zenye husema.
Mm.
But generally he's a good, good guy.
Yeah. Alafu ulinotice hizi vitu zote zina happen Bungoma? 'Cause Wanyonyi pia alikuwa Bungoma.
Yeah. Yeah, Wanyonyi nene alidedingi, si ndio?
Yeah. So Wanyonyi alikuwa budake?
Azizi, sidhani kama wako related. Kuna mpaka Gabriel, nani? John the Baptist.
Yeah, John the Baptist ametokea majuzi, but naweza taka kujua hamkumuuliza na Wanyonyi alikuwa nani?
Mm.
Sema ule Wanyonyi si Mungu halisi. Tuko like, buda jo.
Mm. Denying your father.
Unajua anaweza kuwa maybe ni rela wao. Wenye alipiga vita tu ni Mackenzie.
Oh, yeah.
Mackenzie.
Mackenzie na
Ako sawa sana na nani?
Ezekiel.
Na Ezekiel.
Mm.
Hana shida na Ezekiel?
Anasema Ezekiel anasaidia watu fresh sana. So yako ana shida nayo.
So Ezekiel anafanya kazi yake.
Anasema Ezekiel anafanya kazi poa sana kusaidia watu, wamama, wajane.
Oh, lakini
Lakini mtu ananyima watu food, Mluya ako na issue.
Lazima akuwe na issue na Mackenzie bwana.
yeah. Mackenzie anataka watu walale njaa.
Mm.
Ati wanafunga.
Oh.
Mm.
Yeah, watu walikuwa wanafunga mpaka wana nini? Na nini?
Wana diedi.
Na cause pia Nabii Yohana, John the Baptist pia ni hapo tu Bungoma bado, si ndio?
Nabii Benjamini by the way ni bibi yake. Yule ni bibi yake. Nabii Benjamini ni mwanaume, ni mwanamke.
Mwanamke. Oh. Amiko nauliza juu ya Nabii Yohana, unajua?
Nabii Yohana yaya. Nabii wa John the Baptist anatokea hapo nini inaitwaje?
John the Baptist.
Kandui.
Bado ni Bungoma.
Sasa wamejipanga yani.
Yeah. Na Mungu alikuwa anatoka wapi?
Yaani Western ni kama sasa kabinguni fulani.
Yeah.
Kuna kila mtu yani.
Si ndio nilikuwa naambia ase, ati ase nilikuwa naambia jo waangalie the keyword ni hallelujah. Unajua hallelujah.
Mm.
Yeah, true, true manze.
Yeah, jo.
Eh,
Hapo ndio wameamua kujireveal.
mm.
Alafu in the last days they'll be doubted. Si mna wa doubt?
Eh. Yeah.
Nyote
Tuna doubt.
By the way, mnaweza fika huko mpate hata Yesu wa Tongareni ndio huyo Yesu mwenyewe.
mna wa doubt kabisa. Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo, yeah.
Yeah.
So unasikia hata nani alisemaga, Wajackoyah aliwaambia pale kwa koti. If he is not the real Jesus, produce your Jesus.
Yeah.
Hiyo unajua kama lawyer already ushanyoroshwa 10-0 kama wewe ni mwenye au kwa against huyo dem.
Prosecution.
Yeah. Yeah, 'cause pia the real Jesus pia lazima ujiulize like kwa nini, 'cause the real Jesus pia alipitia through persecution,
Yeah.
Mm.
alafu pia watu wakamdoubt.
Doubt. Mm.
Yeah.
The same thing ina happen ya Tongaren.
Mm.
Ah.
Mm.
Oh, so wife wake waga na yeye, huo ndio malaika Benjamin.
Huyo ndo nabii
Oh, nabii.
Benjamini.
Benjamini.
Mm.
Oh.
Nabii Benjamini. I think alikuwa anasema hata hiyo simu atapea Nabii Benjamini.
Mm.
Oh, yeye mwenyewe hahitaji simu.
Cool.
Alai kuingia TikTok, anaingia ka TikTok na simu za watu. Ana watch.
Oh, you watch TikTok.
Yeye watch TikTok, sometimes hata anaenda live mwenyewe. Yeye huenda hata live mwenyewe.
Mm.
Oh, nibariki.
Amina, amina.
Yeah. Oh, alikuwa anasema amina.
Yeah. So hiyo ndo signature yake.
Mm.
Oh, na hana kama maji fulani kale na kupatia.
Hiyo ni Bible kubwa tu anatembea nayo.
Na ni moja tu ya kawaida.
Bible kubwa. Amina. Anajisoma huko ndani.
Yeah. Juu kuna huu mwingine, John the Baptist yuko na book yake. Unajua hivyo? Kuna 93 books, alafu 12 commandments.
Huyo sijamsikia bado.
A commandment for every disciple.
Mm. Mm.
Najua.
Si ni huyu Wakandui. Ni huyu John the Baptist.
Yeah.
Eh.
Yeah, John the Baptist yuko na
Ni huyo mwenye nilikuwa nasikia sijui ako na mabibi wangapi.
Yeah.
bibi 42 na watu 239. Yeah, yuko na watu kibao jo. Hey, so hey, alafu nini, hii Celebrides uliamuaje kuianzisha?